Habari za biashara na uchumi. Kuongezeka kwa uwezo wa kiuchumi wa kuzalisha na kuwahudumia Watanzania katika sekta ya elimu, afya na maendeleo ya jamii kutategemea uwekezaji wa mapato yanayotokana na rasilimali za mafuta na gesi. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Adolf Mkenda amesema ili rasilimali hizo ziwe endelevu na zenye manufaa kwa Tanzania ni lazima zibadilishwe na kuwekezwa katika mitaji mingine. Neema Ndeto ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tulizonazo sasa hivi za gesi asilia zinasema kwamba mapato haya yataelekezwa katika kuwekeza katika ujenzi wa mitaji rasilimali watu kama elimu ya sayansi na teknolojia, na vile vile katika kuwekeza maeneo ya mikakati kama reli na vitu kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea kuwa na uwezo wa kuzalisha. Ndivyo ambavyo sheria zimeshughulikia swala la kuhakikisha ni rasilimali zinatumika kwa namna ambayo ni endelevu.
Ni katika mkutano wa wadau wa gesi na mafuta jijini Dar es Salaam, Adolf Mkenda, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, anasema serikali imekuwa ikiwasikiliza wasomi katika utunzi wa sera na usimamizi wa masuala ya uchumi ili kuweza kufikia malengo ya milenia ya mwaka 2025 ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati. Ndipo akazungumzia utekelezaji wa ahadi ya Rais John Magufuli aliyoitoa kipindi cha kampeni ya kuhakikisha wafanyabiashara wakubwa wanalipa kodi.
Wakati mtu anapoomba kura utarajia vitu vya kutoza kodi visisemwe. Ni rahisi kuahidi watu asali na maziwa, lakini kuambia watu kama atasimamia kulipa kodi sio rahisi sana kusema wakati unaomba kura. Mheshimiwa Rais alikuwa anasema hivyo wakati anagombea, na kweli wizara ya kwanza kutembelea ni Wizara ya Fedha, na alisisitiza sana kwamba tuwe makini katika kuongeza ukusanyaji wa kodi, na alisisitiza sana kwamba ukusanyaji wa kodi huu usio na muathiri mtu mdogo, zile kodi ndogo ndogo za kero, kuhakikisha kwamba wale watu wakubwa wenye uwezo wanalipa kodi zao ipasavyo kwa mujibu wa sheria.
Amesema mikakati ya kuunga mkono jitihada za Rais Magufuli zinaendelea vizuri na baada ya kutoa maagizo mapato yameanza kuongezeka.